Ninamshukuru Mungu ni kwa sababu ya kuniokoa. Na namshukuru Mungu ni kwa sababu ya siku ya leo. Ninamshukuru kwa kila mtu ambaye anainama kwa jina lake Mungu, ambaye anayemtafuta na roho na kweli. Ninamshukuru Mungu. Mungu akiwa katika kiti chake cha enzi, akiwa katika mlima wake wa Sayuni, huwa anatutazama njia zetu na mawazo yetu. Amekuwa mwaminifu kwa watu wake, na amekuwa mwaminifu kwa wale ambao wanaoenenda na njia zake huyo Mwenyezi Mungu. Nimekuwa nikifundisha sana kuhusu makuhani nikiwa mmoja. Na nikifundisha kuhusu makuhani siku ya leo, nataka tujifundishe sasa matumaini ya huyo Mwenyezi Mungu ndani yao wale watu ambaye ni makuhani, ambaye ni manabii wanaoweza kumtumainia Mwenyezi Mungu. Mungu anafanya nini? Nataka tuingie katika kitabu cha Yeremia 33. Tuanzie mstari wa kwanza tukiteremka kidogo. Maandiko yanasema ya kwamba ahadi nyingine za matumaini yake Mwenyezi Mungu. Mstari wa kwanza. Neno la Mwenyezi Mungu lilimjia Yeremia mara nyingine wakati alipokuwa bado amefungwa katika ukumbi wa walinzi. Wakati nilikuwa tukizungumza kuhusu ule ujumbe wa makuhani, nilisema ya kwamba sio kuhani unajitokeza tu mahali ambaye hapaeleweki, alafu unaanza kujiita kuhani. Angalia nabii anaitwa Yeremia. Maandiko yanasema ya kwamba Mungu alikuwa anamkujia mara nyingine, hata ingawa alikuwa amefungwa, alikuwa amewekwa katika kitengo cha ulinzi. Ni kumaanisha alikuwa jela. Na hakuna mahali Mungu Yeremia ananungunika. Hakuna mahali ambaye Yeremia anauliza ni kwa nini mimi Mwenyezi Mungu ninayekutumikia, Mungu ambaye ninayekufanyia kazi mingi, kwa nini niko jela? Hapana. Alijua ya kwamba Mungu ako na uwezo wa kumtenda makuu. Mungu ako na uwezo wa kumtendea maajabu hata akiwa pale kolokoloni. Mwenyezi Mungu aliyeumba dunia, Mwenyezi Mungu aliyeifanya na kuimarisha dunia, ambaye jina lake ni Mwenyezi Mungu, aliniambia. Alikuwa analitukuza jina lake Mwenyezi Mungu hata akiwa katika ule ukumbi ambaye ni wa walinzi, ni wa ulinzi, ambaye mahali umesuiliwa. Hebu can you imagine, huyu mtu ni mcha Mungu, huyu mtu ni nabii mkubwa, lakini ako katika ulinzi. Mahali pale amewekwa ulinzi na watu, mahali pale amewekwa ulinzi na wale ambaye amekuwa akiwanenea mema mbele zake Mwenyezi Mungu. Na ndiposa ukaona hata wewe Yeremia 18 kuanzia mstari wa 19, maandiko yanasema ya kwamba wakati aligundua njama zao, alisimama mbele ya Mwenyezi Mungu, akauliza Mwenyezi Mungu, je, hao watu sio wale nilisimama mbele yako nikanena mema juu yao wakati ulikuwa hasira yako imekuwa kali? Huyu Yeremia tu wanampangia njama, anawekwa katika kolokolo. Walimpangia njama, akawekwa shimo ya matope. Wanampangia njama sasa ya kumuua. Enda usome Yeremia 18 kuanzia mstari wa 19. Hapo utaona vile aliachilia laana katika kinywa chake. Mstari wa 13. Niite nami nitakujibu na kukuambia mambo makubwa yaliyofichika ambayo hujapata kuyajua. Hata ingawa Yeremia ako katika kwenye kolokolo, Mungu anajua ako kolokoloni. Mungu anajua ya kwamba ako katika ukumbi wa ulinzi. Amezungukwa, amefungwa, amesuiliwa na watu ambaye Mungu yeye mwenyewe aliumba.
Ndiposa uone njia za Mungu vile anafanyanga kazi. Akiwa pale ambaye Mungu anaweza tu kumtoa kwa mkono wake, lakini akamwambia niite, niite nami nitakuitikia na nitakuonyesha mambo makubwa ambaye mwenyewe haukupata kuyajua. Na ndiposa jioni ya leo najaribu kusema nini? Najaribu kusema hata kama uko katika shida ya aina gani, hata kama umefungwa miguu na mikono, muite Mwenyezi Mungu. Kuna siku moja nilikuwa nikiomba, nikakumbuka Paulo alisema hata kama tuko kolokoloni, wakati alikuwa amefungiwa akiwa na Sila, mmenifunga mikono na miguu, lakini kinywa bado kinamtukuza Mwenyezi Mungu. Hiyo usiku nilikuwa nimeombea mtu nikapamiwa na pepo. Aliponipahamia akanishika mikono akanishika miguu. Kulingana na ile ombi nilikuwa nimeomba hapo awali ni juu ya Paulo na Sila. Lakini hiyo siku hawakunishika mikono na miguu, walinishika mikono na miguu na wakanishika ulimi, ikawa siwezi tamka neno lake Mwenyezi Mungu. Lakini wakasahau ya kwamba katika mawazo niko na neno ambaye naweza kuachilia kwao kama moto. Nikanena katika Yeremia 23 mstari wa 29, neno langu ni kama moto unaoteketeza, tena ni kama nyundo inayopasua miamba vipande vipande. Nikienda kitabu cha Waibrania 12:29, maandiko yanasema na ni kwa mawazo. Naongea kwa mawazo sasa kwa sababu nimeshikwa ulimi. Nilipoongea hilo jambo nikasema Mungu ni moto mkali unaoteketeza. Pepo sikaniachilia, sikatetemesha nyumba sikiondoka. Kwa sababu gani? Mungu ako na wewe kila wakati. Tuko na silaha ya kujipigania ambaye wewe unajiita nabii, unapaa ukutane na mambo magumu uyashinde, uingie katika njia zake Mwenyezi Mungu. Angalia, Yeremia alikuwa nabii, alikuwa anapigania watu kabisa mpaka anaingia kolokoloni juu ya watu. Alikuwa anapigania watu sana mpaka hata watu tu wanampangia njama ya kumuua. Kazi ya Mungu si rahisi. Mstari wa 4. Maana mimi Mwenyezi Mungu, Mungu wa Israeli, nasema kwamba nyumba za miji ya Yerusalemu na nyumba za wafalme wa Yuda zitabomolewa kwa sababu ya kuzingirwa na kwa sababu ya mashambulizi. Maana nyumba ya Mwenyezi Mungu, Mungu wa Israeli na Mungu wa Yuda na Mungu wetu, nyumba zao zinaenda kushambuliwa. Kwa sababu ukiangalia saa hii watu wanashambuliana wenyewe kwa wenyewe. Saa hii watu wanashambuliana madhehebu kwa madhehebu. Mungu wa mbinguni, nakuomba usikubali nyumba zako zikabomolewe. Usikubali watu wakacheze na kazi yako, Mwenyezi Mungu, kwa sababu wewe ni Mungu ishie milele. Mstari wa 5. Watu watajaribu kuwakabili Wakaldayo, lakini hivyo itakuwa bure, maana mahandaki yatajaa maiti za watu ambao nitawaua kwa hasira yangu, kwa hasira na ghadhabu yangu, kwa vile wamefanya uovu huo wote, mimi nitauacha mji huu. Mungu anasema tusijali. Anasema ya kwamba hata tusijaribu kuwashika hao Wakaldayo, kwa sababu yeye Mwenyezi Mungu anaenda kuwaua, anaenda kuwashambulia yeye mwenyewe, anaenda kuwamaliza na maiti zao ambao atawaua kwa hasira na ghadhabu yake. Tuangalie sisi watumishi wa Mungu, tusiwe katika hiyo orodha. Hii neno ilikuweko, hii neno iko, hii neno itakuwepo. Kwa hivyo anaponena mtu mwingine anaweza kusema hiyo ilipita, huu ni wakati mwingine. Neno ni neno. Maandiko yanasema ya kwamba kila kitu itapita, lakini neno lake Mwenyezi Mungu litabaki likiwa limesimama. Hata hivyo mimi Nitauponya mji huo na kuwapa watu wake afya, nitawajalia ustawi mwingi na usalama. Kwa hivyo Mungu atakuja kuuponya mji wetu. Kama saa hii ukiangalia mji wetu hauyuko sawa. Hii ikipita hii ingine inatokea. Lakini kwa haya yote Mungu anasema ya kwamba atakuja kuuponya huyo mji kwa sababu ya kwamba tumemuita. Aliambia Yeremia amuite hata akiwa katika ukumbi wa ulinzi, amuite, na akiwa hapo atamuonyesha mambo ambaye mwenyewe hakuyatarajia. Anabia anasema ya kwamba niite wakati wa shida, nami nitakuitikia na utaniheshimu. Katika Zaburi 50 mstari wa 15. Ukienda Zaburi 91 mstari ni wa 11, 14, maandiko yanasema Mwenyezi Mungu asema, nitamuokoa yule anipendaye, nitamlinda yule anayenitambua. Kama unatambua Mwenyezi Mungu, hata ukiwa kwa shida namna gani, hata ukiwa mji wako umezungukwa namna gani, hakika Mungu atakuokoa. Angalia wakati Elisha na Gehazi, wakati Gehazi alitoka nje, wakaona mji wao umeshambuliwa, wakaona mji wao umezungukwa. Maandiko inasema ya kwamba kitu ya kwanza wakati Gehazi alienda akamwambia, sisi leo tumeisha, kwa sababu saa hii maadui zetu wametuzunguka. Maandiko inasema ya kwamba kitu ya kwanza Elisha alifanya, alimuomba Mwenyezi Mungu aweze kufungua Gehazi macho, aone ni jeshi gani ambaye limetuzunguka. Ni jeshi ambaye alionekani kwa macho. Na ndiposa nasemaga kila wakati, unapofanya kazi yako, unapofanya mambo yako, kaa ukijua ya kwamba kuna jeshi ambaye limekuzunguka na linakutazama. Wakati unafanya kazi zako, ambao unafanya mambo yako kwa giza, ambaye unafanya kazi yako kwa maficho, kumbuka kuna jeshi ambaye linakuzunguka. Wakati jua inachomoka asubuhi, kaa ukijua jua iko na ushahidi wako mchana mzima. Usiku wakati unapoingia, kumbuka ya kwamba huyo usiku ama giza iko na ushahidi wako, na itatoa mbele zake Mwenyezi Mungu. Itatoa. Kwa hivyo tuache kulia. Kama uliitwa na Mungu na ukaitika, simama hata ukiwa kwa hiyo shida ambayo uko ndani, muite Mwenyezi Mungu na hakika atakuitikia na atakuonyesha mambo makubwa. Ukiwa kwa hiyo shida ambayo uko ndani, endelea na kuita Mwenyezi Mungu, usichoke. Wakati ambao umekosa kazi, endelea na kumuita Mungu ukiwa hapo katika hiyo mateso, hakika na Mungu atakuitikia. Wakati ambao umepewa vitisho, unaambiwa leo nyumba lazima nikutolee vitu zote nje. Kumbuka Mwenyezi Mungu ako katika ile kiti chake cha enzi na anakuangalia na anasikia. Na akiangalia ndani ya moyo wako unamtumainia. Hata kukuwa na shida kani unamtumainia. Hakika ndugu yangu, dada yangu, atatengeneza njia. Angalia Musa wakati anatoa wana wa Israeli katika nchi ya Misri. Angalia, alifika mahali akakuta hii ni bahari ya Shamu. Akaangalia nyuma akaona jeshi la Farao linamfuata. Maandiko yanasema ya kwamba aliuliza Mungu swali, nifanye nini na watu wako? Mungu akamuuliza umeshika nini? Akamwambia nimeshika hii fimbo tu. Akamwambia pika maji. Na wakati alipika ile maji, maji ikatawanyika, njia ikapatikana. Maandiko ituambie walitelemuka? Hapana, walituambia, maandiko inasema walivuka. Ni kumaanisha walitengeneza njia kama nchi kavu. Mtumainie Mwenyezi Mungu. Alitupatia fimbo ya Musa ambaye ni msalaba, ambaye Yesu Kristo ambaye mali alisulubishwa. Wakati unaona shida zimefika mwisho, piga makoti, inua macho yako, utazame mlima. Msaada wako watoka kwa Mungu.
Unaona Mungu anajua kabisa, na ndiposa unaona watu wanatuuliza swali, kwa nini Mungu kama alikuwa ameita ndani Yeremia, kwa nini akawa kwa shida? Kwa nini hakumtoa? Kuna mahali Mungu anakuwekanga kwa shida ile jina lake liweze kutukuka wakati anakutoa mahali pale. Na nikasema ya kwamba siku ingine tusiwe waoka. Mahali ulikoambia Mungu, kumbuka mahali niko sasa, ninakuita Mungu ishie milele, Mungu unayetenda, Mungu unayeinua, lakini usikubali watu wa dunia waone uchi wangu. Ama waanze kuulizana ni Mungu wake yu wapi? Yeremia mwenyewe kuna siku aliomba akaambia Mwenyezi Mungu, usikubali watu waulize Mungu wako ako wapi. Wakati watu wanaona wamefika mwisho, kumbe ni wakati wako Mungu unaanza kazi njema ndani ya mtumishi wako. Tufanye kazi bila kuogopa, tufanye kazi bila kuangalia nyuma, tuangalie kazi, tufanye kazi bila kuangalia watu watasema nini. Kwa sababu Mungu ako pamoja nasi, ako upande wetu. Aliambia Yeremia katikati ya watu hawa, Yeremia 15 mstari wa 20 na 21, aliambia Mungu, katikati ya watu hawa nitakufanya kama ukuta wa shaba, watapikana nawe lakini hawatakuweza, kwa sababu mimi Mwenyezi Mungu niko pamoja nawe kukuokoa na kukukomboa. Kwani tunaogopa? Mlango wa kwanza mstari wa 19, maandiko yanasema ya kwamba watapikana nawe lakini hawatakuweza, kwa sababu niko pamoja nawe kukuokoa. Aliambia Yoshua 1 mstari wa 9, nimekuamuru uwe hodari, uwe na nguvu, usiogope wala usifadhaike, kwa sababu niko pamoja nawe popote uendapo. Ni nini tunaogopa? Mwanadamu ni nini ili umuogope kuliko Mungu? Ili umuogope kuliko Mungu wako aliyekuumba na akakuweka hapa ulimwenguni na akakuepushana na mambo machafu. Leo hii unapumua. Hiyo ni baraka kubwa. Hiyo ni baraka. Huyo ni ushindi ambaye Mungu ameweka ndani yetu, lakini wakati mwingine tunakaa ni kama sisi ni vipofu, hatuoni. Na ndiposa ukaona hiyo Yeremia 5 mstari wa 21 anasema ya kwamba sisi ni wajinga kwa sababu tuko na macho na hatuoni. Sisi ni wapumbavu kwa sababu tuko na masikio na huwa hatusikii. Mwenyezi Mungu, na kuomba uweze kutusunguka. Angalia maandiko yanasema ya kwamba hata ingawa Yeremia alikuwa katika ile ukumbi wa ulinzi ambaye alikuwa amezungukwa, ukiangalia mwenye alikuwa amemfungia mahali pale, walikuwa na mudhiaki. Unaombanga Mungu, Mungu amekufanyia nini? Unaombanga Mungu, Mungu ametenda nini ndani yako? Unaombanga Mungu hayo maneno, lakini ndani Yeremia haikumjalisha. Mungu anatenda maajabu ndani ya maisha yetu, ila tu ni ukuwa hatuoni, kwa sababu hii imani iko na watu wawili. Kuna watu imani yao huja kwa kutazama, na kuna watu wengine imani yao huja kwa kusikia. Wewe umesimamia wapi? Ni lazima uone ndio uamini, ama utasikia. Kuna Mungu katika mbingu, na kuna Mungu anatenda maajabu. Kuna Mungu anainua. Ule Mungu ambaye alituumba ni Mungu wa ajabu. Lakini unaona hapa anasiti kusema ya kwamba atawakabili Wakaldayo, lakini hiyo haitakuwa bure, maana yatajaa maiti za watu ambao atawaua kwa hasira na ghadhabu yake na ghadhabu yangu. Wana manabii watauawa. Ni kwa sababu ya kutofanya kazi ile Mungu anataka. Ni kwa sababu ya uoga. Hautaenda mbele za Mungu ende umwambie, unajua mimi Mungu sikufanya haya, ni kwa sababu niliogopa watu. Mungu atasikiza vitu kama hizo. Simama na huyo Mwenyezi Mungu ukimulilia.
Ukisoma hiyo 31 mstari wa 15, kilio kikasikika Rama, Lecho akiwalilia watoto wake. Mungu akamwambia, pangusa macho kwa sababu hautalia, watoto wako nitawaleta katika nchi yako. Angalia Yeremia akiwa katika ule ukumbi, Mungu alimwambia niite nami nitakuitikia. Ita Mungu mahali popote ulipo. Ukiwa barabarani muite Mungu, ukiwa kwa nyumba muite Mungu, ukiwa wapi muite Mungu, ukilisifu ni jina lake Mwenyezi Mungu. Ukikuta watu wako na kikao ambaye wanakukalia wewe, wanasema ni Mungu kani anakufanyanga nini, siti kumuita. Hata katikati ya hiyo kikao kuna Mungu ambaye ni mtetezi wetu. Na ndipo unaona saa zingine Mungu anakataa kutusaidia kwa sababu tumekuwa watu wa kujipigania. Sasa ukijipigania, kazi ya Mungu itakuwa wapi? Na ndio aliongea na Yeremia 32 mstari wa 26 na 27. Akamuuliza, wewe Yeremia, mimi sio Mungu wa watu wote, kuna jambo linaweza kunishinda? Hakuna. Yesu akanena akasema, ile ambaye kwa wanadamu ni ngumu, kwa Mwenyezi Mungu lawezekana. Ni nini ingine ambayo tunatafuta? Wewe uliitwa ukiwa nabii, hata ukiwa katika mateso kani, pita katikati, usijali. Uliitwa ukiwa nabii, kama wewe mwenyewe utaweza kutoa ile unabii, toa bila uoga. Kwa sababu tukisoma katika kitabu cha Amos 7, maandiko yanasema ya kwamba mfalme alikuwa anaitwa Amasia. Alimwambia Amos, hautaweza kutoa unabii hapa, rudisha unabii wako katika nchi ya Yuda. Lakini Amos hakunyamaza wala hakukasirika vile ambayo watu tunakasirika. Alisimama akamwambia Amasia, nataka ukumbuke mimi sio nabii wa kuachiliwa. Mimi kwanza ni mtunza mikuyu, lakini Mungu ameniita katika huyu utunza mikuyu ili nikuletee habari wewe nabii, wewe mfalme Amasia. Kitu ambaye ninajua ya kwamba sisi wenyewe hatuwezi tukakisema kwa sababu sisi ni waoga. Tunaogopa. Tunaogopa nini? Mungu ndio alimwambia Amos, akamjibu Amasia, mimi si nabii wa kuachiliwa, wala si mmoja wa kikundi cha manabii. Mimi ni mchungaji wa mtunza mikuyu. Mwenyezi Mungu alinitoa katika kazi hii yangu hiyo ya uchungaji, akaniamuru nije kuwaambia unabii watu wake wa Israeli. Na mfalme wa Israeli ambaye anaitwa Amasia ndio aliambia Amos aweze kurudisha unabii wake katika nchi ya Yuda. Lakini yako kimya. Wewe wakati unaambiwa usitoe na unabii hapa, wakati unaambiwa usijaribu kunena kuhusu unabii, unaanza kukasirika. Unakasirikia nani? Unakasirika kwa nini? Maandiko yanasema ya kwamba na akarudi akamwambia, nawe basi Amasia. Kama sisi ukiambia kiongozi wa hapa nchini, unamwambia kwanza nyamaza, usikie vile nani anasema. Mungu akamwambia, nawe basi ewe Amasia, sikiliza neno la Mwenyezi Mungu dhidi ya Waisraeli, wala nisubiri dhidi ya wasawa wa Isaka. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu asema hivi, mkeo atakuwa malaya mjini, na wanao wa kiume na wa kike watauawa vitani. Ardhi yako itakawanywa na kupewa wengine, nawe binafsi utavia katika nchi najisi, nao Waisraeli hakika watapelekwa uhamishoni mbali kabisa na nchi yao. Nabii ambaye alikuwa chesi na watu, nabii ambaye alikuwa anamsikiliza Mwenyezi Mungu peke yake, akamwambia kwanza, wewe mfalme, sikiza nikueleze. Na akamueleza yote yale yapo ndani ya Biblia katika kitabu cha Amos 7. Akatoa ule unabii bila wasiwasi. Hata kabla hii mambo tuko naye saa hii, kuna nabii mmoja namkumbuka, alitoa unabii juu ya vile kutakuwa, watu wakamuinukia, watu wakanena mabaya, lakini sasa inatimia.
Inatimia. Tulete unabii ule ambaye tumeongeleshwa na Mungu. Makuhani mchukulie ule unabii, tufanye kazi, nchi yetu itasimama. Bila kuengea upande moja, bila kuchukia mtu. Sisi wote tuungane, ni kwa sababu ya kusaidia nchi yetu. Lakini wakati unaona wewe unatoa unabii ni kwa sababu ya mtu fulani, unakosea. Umeitwa kwa kila mtu. Umeitwa, Mungu amekutuma kwa kila mtu. Angalia, alitoa Amos katika shamba la mikuyu, akamtuma katika nchi ya Israeli akitoka Yuda. Lakini hakuogopa. Alisema hata kabla hujaniambia nirudishe huo unabii, kumbuka mimi sio nabii wa kuachiliwa, ni kumaanisha yeye ni mkuu. Ametumwa na Mungu mwenyewe. Wewe ukijihisi kabisa ni Mungu amekutuma, wacha kufanya kazi ya Mungu ambaye ukiwa na uoga, usiwe unafanya kazi ya Mungu ukiangalia kando na kando. Fanya kazi ya Mungu kulingana vile Mungu alikuita. Kwa sababu ukiangalia Amos alikuwa nabii ambaye ni shujaa. Ukiangalia Isaya alipewa unabii akaunena bila kuogopa. Hebu angalia, ukiambiwa Yesu atasaliwa, unashindwa Yesu atasaliwa, nitaambia watu nini? Lakini yeye alisema tumeambiwa tutengeneze mapito. Yeremia ndio huyo. Ameambiwa hata kama uko katika ukumbi wa ulinzi, kumbuka mimi mwenyewe nimekuita, ukafanya hili na lile. Angalia Ezekieli 37, anaambiwa toa unabii juu ya hii mifupa. Angalia Danieli, anaitwa na mfalme, anaambiwa kama hutatafsiri hili ndoto nitawaua nyinyi wote. Lakini anaenda mbele za Mungu anaomba. Wakati uko kwa shida, enda mbele za Mungu omba. Mungu si kisiwi, Mungu alalangi, Mungu aendangi sapali. Mungu ako mahali pale. Unaogopa nini? Kuna Mungu. Kuna Mungu. Na tukisimama na ukweli, kutakuwa na kitengo cha manabii ambaye wanaulizwa kukiwa na shida, wanaitwa wanaulizwa Mungu ananena nini juu ya hao watu. Na wakati ambaye Mungu anawanenea manabii, wanaenda kwa makuhani, wanaenda wanauliza makuhani, tufanye nini? Kwa sababu Mungu alinena haya na yale. Lakini kwa sababu ya watu kudharau wengine, kutokupeana ile heshima, Mungu akatushangaa. Mwenyezi Mungu wa mbinguni, tuonee huruma. Tufungue katika ile kifungo ambaye tumejifunga ndani. Tumejifunga kifungo ya uoga, kuogopa kutangaza injili yake Mwenyezi Mungu. Tumefungwa katika kifungo ambaye ni cha uoga na kuogopa watu. Mungu wetu ni Mungu, na alisema ya kwamba hataweza kushia utukufu wake na mwanadamu. Na akasema ya kwamba hataweza kudhihakiwa na kiumbe ambaye mwenyewe aliumba kwa mikono yake. Maandiko yanasema ya kwamba Mungu ni mwenye wivu. Tujaribu kusimama na wewe Mwenyezi Mungu. Tutoe unabii. Mungu amekuita bila wasiwasi. Na usiogope, kuna Mungu. Wakati unaenda hapo, hata ukinukiwa naambia Mungu, kumbuka wewe ndio ulinituma. Angalia Isaya alitumwa kwa Hezekia, lakini hakusita sita. Alienda akaambia Hezekia, Mungu amesema baada ya siku 3 utakuwa umekufa. Lakini wewe sasa ukitumwa kwa mtu umpelekee hiyo unabii, unasema hapana, sio atanichukulia namna gani. Mpelekee unabii ukijua ni unabii umetoa kwa Mungu, Mungu mwenye uwezo. Na Mungu wa mbinguni atatutendea. Na ninawapenda kutoka moyoni. Sina ubaya na mtu yeyote, bali nataka tufanye kazi kulingana vile inastahili. Na nchi yetu itakuwa salama, itakuwa nchi yenye amani. Amina and amina and amina.